Na mtazamaji wa Vision Media, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, jamii, michezo na kadhalika. Leo tumekuwa tena na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Babati vijijini ambaye ni diwani pia wa kata ya Ayasanda iliyopo katika halmashauri hiyo. Hivi karibuni kamati ya fedha na mipango imeweza kufanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo, ambapo kamati hizo zimegawanyika katika makundi mawili, limoja likiwa linaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini la pili likiongozwa na makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Yahaya, habari ya ziara kwa jumla?
Nzuri.
Karibu sana, tupitishe katika ziara ambayo imeipitia katika miradi kadhaa kwenye kata kadhaa za halmashauri ya mji wilaya Babati kama mlivyokuwa mmegawanywa.
Kwa kweli tumepitia mradi wa kwanza, sisi tumepitia shule ya sekondari ya Endakiso. Pale panajengwa madarasa kama manne. Yale madarasa kwa kweli ujenzi unaendelea vizuri na madarasa yale yatakuwa yamekamilika vizuri. Na yale ambayo hayajakamilika tumeahidiwa hapa yatakamilika kabla ya tarehe ya kufungua shule ambaye ni Jumatatu. Kwa hiyo nafikiri miradi utekelezaji uko vizuri sana. Lakini na Endakiso sekondari ya kata ya Galapo naye tumepitia madarasa yamekamilika, mapungufu madogo madogo yale tumeambiwa kamilishe, lakini kwa ujumla ujenzi kazi inaenda vizuri. Na mradi wa mwisho ambaye tumepitia sisi ni sekondari ya Kash, ambaye kwa hali halisi wewe mwenyewe mradi huu unauona kwa kweli hali bado na bado hali ya kisiasa pale haijakaa vizuri. Kwa hiyo mradi ule bado haujaanza kutekelezwa, na tumetoa maelekezo kwamba sasa wakae vikao vya ODC, mwisho waende kwa wananchi, wananchi waamue kama wana sekondari ile ni hitaji lao basi wajenge, kama sio hitaji lao waseme, ili wasipoteze nguvu za wananchi.
Tatizo haswa ni nini katika sekondari ile, ujenzi wa sekondari mpya ya pale Majengo? Kwa sababu tunaona tayari kuna msingi pale na tumeambiwa kuna sekondari Orngadida pia inajengwa, lakini pale kama kuna shida nini haswa mmebaini?
Shida ni jiografia. Jiografia hapa imekaa vibaya. Sekondari ile tunasema tuijenge kama kata, lakini Orngadida wakati wao wameanzisha sekondari ya kwao. Sasa ukiangalia kuwaleta tena waje wachangie mradi huu wa sekondari ya kata ni changamoto. Sasa tumesema wakae kama Orngadida wameanzisha sekondari na tumeona Ng'wang'weri na Majengo ni sekondari ni hitaji. Tumeona wakae wale Ng'wang'weri na Majengo na Samasi, kama sekondari wameona ni hitaji, waache ile kata vijiji vingine wajenge wao vijiji vitatu. Tumeona ndio wakae vikao ili tuone kama vijiji vitatu vinaweza kujenga wajenge.
Shida haswa ni nini? Kwa sababu pia kulikuwa na kibali cha kuchangisha na kimeshaisha muda wake pia.
Shida ni kuanzisha sekondari mpya. Orngadida walivyoona kwamba ile sekondari inajengwa kule wakaanzisha ya kwao. Na sekondari iliyoanzishwa sasa, kwa sababu wameanzisha nyingine wakaona tuchangie nyingine, kuchangia sekondari mbili kwa kijiji kimoja kwa wakati mmoja ni jambo ambalo ni gumu kwa maisha hasa ya huku kwetu vijijini, ni gumu. Kwa hiyo shida kubwa ni kijiji cha Orngadida kuanzisha sekondari.
Tumepita katika miradi mbalimbali ikiwemo hiyo shule mpya ambayo inajengwa na hata Bashnet pia kumekuwa na tatizo la upangiliaji labda wa nyaraka kwa watendaji, hali ambayo inasababisha kamati ya fedha na mipango kuhofia huenda kuna upigaji. Labda shida hasa ni nini kwa watendaji?
Shida ni mpangilio, na nafikiri bado kidogo hawajapata elimu ya kutosha ya usimamizi wa miradi hii. Kuna tatizo kidogo kwamba uelewa ni mdogo na maelekezo yanahitajika kwa watendaji ili zile nyaraka zikae vizuri, ili hata wakati mnakagua mambo yaonekane yamekaa vizuri. Kwa hiyo kuna shida kidogo ya elimu inahitajika au maelekezo kuhusu kazi za uhasibu zile.
Tumeona katika kituo cha afya cha Bashnet ambacho kilikuwa cha mwisho katika ziara yenu, na kuna changamoto ya kuwa na mnada pale. Labda hii changamoto mmejipangaje kuisimamia kwa ajili ya kuondoa ile eneo la mnada?
Eneo la mnada pale tumeshalipata, tumehamisha mnada. Kwa hiyo cha msingi ni kuhamisha sasa ule mnada, kwa sababu eneo la kituo pale, kituo kama karibu inaanza kutumika. Kwa hiyo tumetoa maelekezo, eneo la kituo eneo la mnada limeshapatikana kijiji kingine cha jirani. Kwa hiyo tumeona mnada ule uhamishiwe pale, kwa sababu tayari ule mnada tukiuacha ni mapato ya halmashauri kwetu ni hasara. Kwa hiyo tayari eneo limepatikana na tayari mnada tunauhamisha saa yote kuanzia sasa. Miundombinu tu ya mnada kama choo na nini bado, lakini tumetoa maelekezo na vyoo vianze kujengwa.
Tumeona pia katika ofisi mbalimbali za kata mmeweza kutembelea ofisi ambazo zina ubora wa hali ya juu. Nini mpango wenu pia katika kuhakikisha kila kata inakuwa na ofisi bora kama tulivyopita Madunga na Bashnet pia?
Sasa hiyo ni uwezo wa kila kata. Tunashauri sasa kata zijenge ofisi, lakini nikitegemeana na uwezo wa kata na miradi iliyonayo kwa wakati huo.
Lakini kwa kata zetu za Bashnet na Madunga kwa kweli wametuonyesha moyo kwamba wao wameshajenga ofisi za kata na sisi naye tutaiga mfano ule. Kwa sasa tunataka tushauri halmashauri kila kata ielekee kwenye ujenzi wa ofisi ya kata. Kata nyingi hazina ofisi. Tunatumia ofisi za maendeleo ya jamii, tunatumia ofisi za vyama vya siasa, yani ofisi za CCM ndio tunatumia. Kwa hiyo bado kata nyingi hazina ofisi. Kwa hiyo maelekezo yetu ya sasa tunataka tushauri kila kata ielekee kwenye ujenzi wa kata, ofisi ya kata.
Labda nini wito wako sasa, kwa sababu tunafungua shule sasa na kulikuwa na changamoto ya chakula mwaka jana na sasa hivi tunafahamu Januari kila mtu anakimbizana kurudisha watoto shuleni. Nini wito wako kuhakikisha kila shule pia zina lisha kwa msimu huu pia?
Wito wangu ni kwamba kila kata, kila uongozi wa kata wahamasishe wananchi kupeleka chakula cha wanafunzi. Ni lazima wanafunzi wale shuleni, hakuna ujanja. Tukishirikiana na watendaji, watendaji wataendelea kuwasumbua wale ambao hawachangi, wale ambao hawapeleki chakula. Tumewaelekeza watendaji tayari wawakamate wale wawashughulikie. Lakini wito wangu ni kwamba kila mzazi apeleke chakula cha mtoto wake shuleni.
Labda Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tupitishe kidogo kwa sababu tumepita katika miradi mbalimbali ambayo imechangiwa na ni fedha za serikali kuu, lakini na sehemu ya nguvu ya wananchi. Kwa mfano kama Bashnet kituo cha afya ni mapato ya ndani ya halmashauri pamoja na mfuko wa jimbo pia kama tulivyosikia kwenye taarifa pale. Labda kwa makadirio inaweza kufikia kiasi gani miradi yote kwa ujumla?
Mradi huu wa kituo cha afya Bashnet, malengo ya halmashauri ni kupeleka milioni 500 na tumeshapeleka milioni 403. Milioni 3 ni mfuko wa jimbo. Kwa hiyo lengo letu ni kuongeza ile milioni kuhakikisha kituo cha afya inakamilika kwa malengo yale ambayo tumelenga kwamba inakamilika kwa sasa. Kama kutakuwa na upungufu baadaye tutaona namna ya kufanya. Lakini malengo ni kupeleka milioni 500 kama serikali kuu ilivyopeleka milioni 500 kila kituo cha afya.
Tumeona pia katika hospitali ya kituo cha afya Madunga pia ujenzi unaendelea, makadirio yake yakoje pia?
Makadirio yako vizuri na ujenzi unaendelea vizuri na hakuna tatizo kwenye ule ujenzi. Kwa ujumla ujenzi umesimamiwa vizuri na kazi ni nzuri.